Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni wiki hii, ikiwa ni katika somo la pili, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika somo la pili ni wakati wa majaliwa, ikiwa ni katika wiki Aprili 1 hadi Aprili 7. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuweze kupata ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa vile umeweza kutukirimia uhai na umeweza kutufikisha siku nyingine, wakati huu ambao tunaenda kujumuika pamoja na wasikilizaji na watazamaji. Tunaomba Mungu Baba ukaweze kutuvuvia Roho Mtakatifu, yale tutakayoyanena yaweze kuwa yametoka kutoka kwako. Ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini, amina. Wiki jana kumbuka, tuliweza kuangazia Yesu anashinda na shetani anashindwa. Kwa hivyo katika kisa hiki cha ukombozi tunamuona Yesu ambaye anamchumbia mwanamke ambaye ni kanisa lake, na katika kumchumbia anafanya kila jambo lolote kuhakikisha kuwa shetani hawezi akampiku. Kwa hivyo ni jambo ambalo pengine ni la kutupa motisha katika safari hii ambayo tuko na tunajua vita ambavyo tunapigana si vita ambavyo ni vya kimwili, bali ni vita vya kiroho. Na pengine kuna watu ambao wamekuwa wakihoji kuwa kitabu cha Ufunuo ni kitabu pengine ambacho kimejaa siri nyingi ambazo haziwezi kuelezeka, lakini hata kutokana tu na jina Ufunuo tunaona kuwa ni kitabu ambacho kimefunuliwa. Kwa hivyo Mungu hakutaka kukificha, ni kitabu ambacho kimefunuliwa na ni kitabu ambacho Mungu ameweza kuahidi katika kitabu ni cha Ufunuo 1 aya ya 3 ambayo inasema, heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Kwa hivyo wakati u karibu, na tunajua wale ambao wanasoma kitabu hiki wako katika hali nzuri ya kuweza kuzitambua hila za shetani na hivyo basi kutoingia katika mtego wake. Ukisoma pia katika kitabu ni cha Ufunuo 22:10 ambayo inasema, akaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Kutokana na ukaribu wa maneno ambayo yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo na Yohana anaweza kuambiwa kuwa kitabu hiki hakipasi kutiwa muhuri, kwa sababu watu wanafaa kusoma, wanafaa kujifahamisha, wakaweze kujua yale ambayo yako mbele yao, na si kwa sababu ya kuogopesha, bali ni kwa sababu ya kuweza kuwatayarisha kwa yale ambayo yanakuja. Na tunajua pale ambapo upendo wa Mungu huko hapana woga wowote. Na fungu la kukariri katika wiki hii linapatikana katika kitabu ni cha Ufunuo, sura yake ni ya 14 aya ikiwa ni ya 14 na 15, na nitasoma: kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Kwa hivyo mavuno ya nchi yamekomaa na wakati wa kuvunwa umeweza kufika. Makundi yatakuwa ni mawili kama vile ambavyo tutaweza kusoma katika siku usoni. Kutakuwa na wale ambao watakuwa katika kambi la Yesu na wale ambao watakuwa kambi la shetani. Kwa hivyo ni vizuri hata wakati ambao tunaanza lesoni hii uweze kujihoji, ujue uko katika kundi gani. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha utofautishaji. Kila moja ya tofauti hizi inatutaka kufanya chaguo za milele. Tutaabudu joka au mwana kondoo. Tutapokea alama ya mnyama au muhuri wa Mungu. Tutaanguka kwa madanganyo ya ujanja ya mwanamke aliyevaa nguo nyekundu, vuguvugu bandia la shetani, au tutatembea pamoja na mwanamke mwenye mavazi meupe, kanisa la Mungu la kweli. Ama tutakubali mafundisho ya udanganyifu ya Babeli ya kiroho, au tutashangilia katika ukweli unaotiririka kutoka Yerusalemu mpya. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo tutaweza kuyaangazia katika juma hili. Na Mungu daima anasema na watu wake akiwapa kweli zozote muhimu Walizohitaji kusikia kwa wakati husika. Kwa hivyo Mungu amekuwa na watu wake katika kila kizazi ambao wanatetea kweli za Mungu, ambao wanaendesha ujumbe wa wakati ule ambao wanapatiwa. Kwa hivyo hata katika wakati huu Mungu ametupatia kitabu cha Ufunuo kuweza kutuelezea ama kuweza kutuandaa kwa yale ambayo yako mbele yetu. Ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe wa mwisho wa Yesu wa rehema, wito anaoutangazia kutoka katika kuitumainia haki yetu wenyewe hadi kutumainia haki ya Yesu kwa kutuhesabia haki, kututakasa na mwisho wa wakati kututukuza. Kwa hivyo kuna ujumbe ambao unahubiriwa wakati wa mwisho, na kama vile ambavyo tutasoma katika wiki hii, ujumbe huu unafahamika kama ujumbe wa malaika watatu. Kuna malaika watatu ambao wana ujumbe wa wakati. Siku ya Jumapili ni chaguzi za milele, yale ambayo tunayafanya sasa, yale ambayo tunayachagua sasa, yale ambayo tunayafanya sasa yana athari zake ni za kimilele, kwa sababu iwapo utamchagua Mungu sasa unajiandaa kupokea ufalme wako, na iwapo unamchagua shetani pia unajiandaa katika kupokea ufalme wa shetani ambao ni kuchomeka ama ni moto wa milele. Na katika dondoo ya muktadha, moto wa milele ni kifo cha milele, lakini Yesu anatuahidi uzima wa milele. Ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 6:23 ambayo inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Yesu ni uzima wa milele kupitia kwa Yesu Kristo. Na pengine ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 24:14 kuna ujumbe ambao utahubiriwa kwa mataifa yote ndiposa mwisho wa ulimwengu unakuja. Kuna ujumbe ambao unatuandaa kwa mavuno, na iwapo hautakuwa umejiandaa basi utaweza kukutikana kule ambako haungetaka uweze kukutikana. Kwa hivyo uamuzi ambao tunafanya saizi, kuna wakati uamuzi ambao tutafanya hautaweza kubatilishwa. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 22:11 ambayo inasema mwenye haki azidi kutenda haki, mtenda dhambi pia yeye azidi kutenda dhambi. Mlango wa rehema utakuwa umefungwa kwa wakati huu. Kwa hivyo hawezi ukawatumikia mabwana wawili, lazima ukamchagua mmoja, na huwezi sema uko katikati. Katika safari ya Ukristo ni lazima wewe uchague njia ambazo utafuata. Kwa hivyo kuna njia nyembamba na kuna njia ambayo ni pana. Utafuata njia gani? Na vile vile pia ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 6:16, ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 6:16 kuna jambo ambalo linajidhihirisha bayana hapa ambalo ni vizuri tuweze kulisoma ili tukaweza kujua. Kitabu ni cha Warumi 6:16 ambayo inasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mumekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kwa hivyo iwapo utachagua kutendea kazi dhambi, unaweza mshahara wake ni mauti, na iwapo utatendea haki, mshahara wake ni uzima wa milele. Kwa hivyo yule ambaye unamtumikia hata hivi sasa inategemea kule ambako utaishi katika maisha yajayo, wa pale ambapo utafufuliwa. Kwa hivyo tuweze kufanya chaguzi ambazo pengine ni za tuweze kufanya chaguzi ambazo zitaweza kutuweka katika hali nzuri ya kuweza kurithi ufalme wa Mungu ambao tunajua Yesu aliweza kutufia sisi sote, na iwapo tutamwamini yeye atatukomboa na atatusafisha dhambi zetu zikaweza kuwa nyeupe zaidi ya theluji, ama ukipenda kama theluji. Naam. Kwa hivyo tunaona chaguzi zetu za kila siku zinachagua kule ambako tuko. Maandalizi ni sasa, hatuwezi sema kesho. Kwa hivyo tunaambiwa iwapo unasikia sauti hii katika siku ya leo, uamuzi unaofanya siku ya leo, kwa sababu kesho yako haujui, si hata kesho, sekunde zijazo mbele yako haujui vile ambavyo kutakuwa. Kwa hivyo ni vizuri kufanya uamuzi sasa na uweze kuingia katika kundi lile dogo ambalo litamlaki Yesu mawinguni. Naam, siku ya Jumatatu ni mwana wa Adamu anarudi. Mwana wa Adamu alipaa mbinguni. Ukisoma katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume 1 uanzie 8 hadi 11. Alipokuwa akipaa mbinguni aliweza kutuahidi kuwa atarudi. Tunajua wingu liliweza kumpokea, na vile ambavyo Ndivyo atakavyorudi. Kwa hivyo atarudi akiwa katika mawingu, na tunajua Yesu alikuja kama mwana wa Adamu ama anarudi kama mwana wa Adamu. Inatuonyesha ukaribu ambao uko kati ya wanadamu na Yesu. Na tunajua Yesu kama mwanadamu anatuweza kutufundisha ama anakuwa kielelezo chetu cha utii, na Yesu kama Mungu anaweza kutupatia zile nguvu za kuweza kuwa watii. Kwa hivyo hatutaweza kuzivunja zile sheria zake, bali tutaweza kuzishika zile sheria. Na kumbuka, si kwa sababu ya nguvu zetu, anatupa zile nguvu, lakini lazima tuweze kumuuliza akatupa zile nguvu, ndiposa akatupa. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 15:14 ambayo inasema yule ambaye anampenda anazishika amri zake, kwa sababu pia yeye aliweza kuzishika amri za baba yake, hakuzivunja. Kwa hivyo tunaonyesha upendo wetu kwa Yesu kwa kuzishika amri zake, Yohana 15:14. Kwa hivyo pia tunaona Yesu anajitambulisha ni kana kwamba ni umoja wetu. Kwa hivyo anatupatia kielelezo bora kwa sisi. Na tunaona mawingu yanaweza kuashiria uwepo wa Mungu. Ukisoma katika kitabu ni cha Kutoka 13:21, mchana uwepo wa Mungu ulikuwa ukidhihirika kutokana na wingu na usiku ulikuwa moto. Kwa hivyo iwapo Mungu yuko pamoja na sisi ama uwepo wa Mungu unajidhihirisha kutokana na wingu. Na pia ukisoma katika Mambo ya Walawi 16:2 pale ambapo kwa kimombo wanasema ni Shekinah glory ya Mungu ilikuwa ikijidhihirisha, ama ukienda pale patakatifu mno pa hekalu, ama ukienda patakatifu mno kulikuwa na lile wingu ambalo lilikuwa linagumbika pale, ambalo lilikuwa linaashiria kuwa Mungu yuko pale. Kwa hivyo wingu linaashiria kuwa uwepo wa Mungu huko. Ukisoma katika Mathayo 16:27, mwanadamu atakuja katika utukufu wa Baba na malaika. Kwa hivyo tunaona pia kuna utukufu wa Baba na malaika. Kwa hivyo uwepo wa Mungu ambao pia unaweza ukasema pia ni utakatifu wa Baba. Na tunajua Yesu akija anakuja na malaika na anakuja kuwafufua wale ambao wako humu duniani, haji na watu kutoka mbinguni kama vile ambavyo wengine wanadai. Kwa hivyo mtu akifa analala, Yesu akirudi anarudi na utukufu wa Baba na malaika. Ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 24 27:30, pia usome katika kitabu ni cha Mathayo 25 31 na 32. Na tunajua Yesu akija atakuja kutenganisha binadamu katika makundi mawili. Kwa hivyo kutakuwa na kundi la kondoo na kundi la mbuzi. Kwa hivyo uweze kuwa katika kundi la kondoo, na njia pekee ya kuwa katika kundi la kondoo ni kuweza kufanya kazi ambazo Yesu alizifanya na kuweza kumtii yeye, kuweza kumwomba akaweze kuwa ndani yako ili aweze kuzitimiza kazi zake, kwa sababu tunajua haki yetu ni sawasawa na tambara ambalo ni mbovu, ambayo ni taji ya mshindi. Na ukisoma katika Ufunuo 14:15, ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo, ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 15:14 inasema, na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Kwa hivyo tunaona Yesu anakuja kuvuna, na tunaona pia atakuwa amevaa taji katika kichwa chake. Ukisoma katika Ufunuo 14:14 ambayo inasema, kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Kwa hivyo taji juu ya kichwa chake, mundu mkononi. Kwa hivyo taji ambalo anavaa ni taji la dhahabu. Kumbuka Yesu akija mara ya kwanza aliweza kuvaa taji la miba ambalo lilikuwa likiashiria aibu, ama ambalo lilikuwa likiashiria kudhalilishwa kwake. Lakini tunajua Yesu haji kama mkombozi. Mara ya kwanza Yesu alikuja kama mkombozi, lakini mara ya pili anakuja kama mfalme, na anakuja kuwaokoa wale ambao watakuwa wametenda kulingana na neno lake. Na akija pale ana mundu mkononi, na kazi ya mundu ni kuvuna, kama vile ambavyo tutaangalia katika siku ya Alhamisi.
Kwa hivyo tunaona taji ambalo Yesu analivaa, iwapo pia na sisi tutafikia ufalme wa mbingu tutaweza kuvishwa taji. Katika kitabu cha Ufunuo 14:15 mavuno yameashiriwa pale, na ukisoma Mariko 4:26 na 29 kuna mfano ambao umefananishwa pale. Tunaona kuna neno ambalo linatumika pale, mavuno, ambalo ni neno pengine ambalo linatumika na wakulima, na tunaona Yesu alikuwa akivitumia vile vitu ambavyo binadamu wanatangamana navyo kila siku kutoa mifano kuashiria kitu ambacho ni cha kiroho. Yesu anatumia tena na tena mifano ya kilimo katika Agano Jipya. Katika matukio zaidi ya moja anatumia ishara ya mavuno yaliyokomaa ili kuonyesha ukuaji wa mbegu ya Injili katika maisha ya watu wake. Kwa hivyo tunajua mbegu ukipanda ama ukiweka mbegu ardhini lazima ioze, lazima ife, ioze, kisha baadaye ndio ikaweza kumea. Kwa hivyo maisha ya Kikristo pia hayako vivyo hivyo. Lazima uweze kufa ndani ya Yesu Kristo, na tunajua hili linaashiriwa katika ubatizaji, unakufa ama unafia dhambi zako, na ukitoka kwenye maji yale inaashiria kuwa sasa wewe u kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tunatarajia ama tarajio ambalo lipo pale ni uanze kutoa mazao ambayo ni mazuri. Na tunaona kuota kwa mbegu kunawakilisha mwanzo wa maisha ya kiroho na ukuaji wa mumea ni mfano mzuri wa ukuaji wa Kikristo. Kama katika asili kadhalika katika neema, hakuwezi kuwa na maisha bila ukuaji. Mumea lazima ukue au ufe. Kama ukuaji wake ulivyo wa kimya na usiotambulika, lakini unaendelea, ndivyo ulivyo ukuaji wa maisha ya Kikristo. Katika kila hatua ya ukuaji, maisha yetu yanaweza kuwa makamilifu, lakini ikiwa kusudi la Mungu kwetu linatimizwa, kutakuwa na ukuaji endelevu. Utakaso ni kazi ya maisha yote. Kadiri fursa zetu zinavyoongezeka, uzoefu wetu unapanuka na ujuzi wetu utaongezeka. Na tunajua kazi ya Roho Mtakatifu wakati mwingine haionekani vile ambavyo inafanya kazi ndani ya mtu, ila unaweza kuiona kutokana na yale matunda ambayo mtu anayazaa. Natumai utaweza kuvikwa taji ya ushindi, lakini kabla ya kuvikwa taji la ushindi lazima ukaweze kuwa na ushindi juu ya dhambi. Na tumeweza kusema kwa kumkubali Yesu anakupatia uwezo wa kuweza kuzishinda dhambi, ama ukipenda victory over sin. Siku ya Alhamisi ni kila mbegu hutoa mavuno. Kila mbegu hutoa mavuno. Kama vile ambavyo tumekuwa tukisema mwembe hutoa mwembe, mchungwa mchungwa. Hakuna vile ambavyo mchungwa utatoa nusu mwembe nusu mchungwa. Kwa hivyo pia tabia zetu zinaweza kudhihirika ni mavuno gani ambayo tuko. Na ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 14 tunaona makundi ni mawili ambayo katika siku za mwisho yatakuwepo. Tunaona katika Ufunuo 14 kuna mavuno ya aina mbili, mavuno ya nafaka ya dhahabu yanawakilisha wenye haki na mavuno ya zabibu zilizojaa damu yanawakilisha wasio haki au waliopotea. Mavuno yote yameiva kabisa, kila mbegu iliyopandwa imekomaa kabisa, na mbegu ikikomaa kabisa ni wakati wa kuweza kuivuna ili uweze kupata mazao. Ukisoma katika Ufunuo 14:17 hadi 20 kuna mambo ambayo tunaweza kujifundisha pale. Tunamwona malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto. Ukisoma Ufunuo 14:18, huyu ni malaika ambaye anaamua moto wa hukumu ya Mungu ya mwisho. Mavuno yameiva, dhambi imefika kikomo chake, uasi umevuka mpaka wa huruma ya Mungu. Kadiri mambo yalivyokuwa maovu na mabaya, yatazidi kuwa mabaya zaidi kabla ya kufika mwisho. Mungu mwenye upendo amefanya kila kitu anachoweza kufanya, kilichojumuisha kujitoa mwenyewe msalabani kama dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa tuweze kuwa haki ya Mungu katika yeye. Penye mwanga giza halipo, na penye giza mwanga halipo. Kwa hivyo tunajua haya mawili hayawezi yakatangamana, hayawezi yakakuja pamoja. Penye moja lingine haliko. Ulimwengu utaona kwa watu wa Mungu ufunuo wa haki ambayo huenda hakuna kizazi kabla kimewahi kushuhudia.
Kwa hivyo tofauti na haki ya Kristo iliyodhihirishwa ndani ya watu wake ulimwenguni, utaona matokeo kamili ya uasi dhidi ya Mungu. Kwa hivyo lazima kuweze kuwa na utofauti kabisa. Waovu wataonekana na wale ambao pengine wana haki ya Yesu pia wataweza kuonekana. Haitakuwa vigumu kuweza kuwatambua. Na tunaweza kuona ni neema ya Mungu pekee iliyo na nguvu ya kumuinua mwanadamu. Akiachwa peke yake, njia yake lazima ielekee chini tu. Kwa hivyo neema ya Mungu ndio itakayotuwezesha kuweza kupinga hila za shetani. Na vile ambavyo tunaweza ni kuvaa vazi kamili la vita, kama vile ambavyo imeandikwa katika kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 6 ukianzia aya ya 12 kuteremka. Na mpenzi mtazamaji, tumeweza kufikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni wiki hii. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako, tunakurudishia shukurani kwa yale yote ambayo umetufanyia. Uliweza kumtoa mwana wako wa pekee, ndiposa yule atakaye kuamini asije akapotea, bali awe na uzima wa milele. Tumeweza kuona maandalizi ni sasa kuyafanya, kwa sababu iwapo hatutafanya sasa, basi ni kana kwamba kwa kutokuchagua wewe ni kana kwamba tunamchagua shetani, na kwa kumchagua shetani tumekukana Mungu. Zidi kuwa pamoja na sisi, ukatuvuvie Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.